Jamboni, nawakaribisha katika ibada yetu ya siku ya leo, Jumapili ya kwanza ya mwezi wa Februari, ambayo tunakuwa na mafundisho hapa kanisani kwa mambo ambayo ni tatanishi katika mwili wa Yesu Kristo. Kwa hivyo siku ya leo tunaenda kufundishwa kuhusu dress code ambayo ni nidhamu ya mavazi, na tunaenda kuhudumiwa na mtumishi wa Mungu Reverend Thomas Hodari. Kwa hivyo nawakaribisha wale walio hapa kanisani, karibuni. Wale wanaotutazama kwenye mtandao pia tunawakaribisha tukajiunge pamoja katika hii mafundisho. Bwana awabariki sana mnapomsikiliza mtumishi wa Mungu. Amen.
Nasema ni asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Tunakushukuru kwa kutupa uzima na kutupa fursa pia kupatikana mahali hapa katika jengo hili kukuhimidi na kutukuzwa. Tunapoenda kusikia neno lako, tunaomba pamoja nasi. Bariki kila mmoja wetu pamoja na waimbaji ambao wametuongoza katika kuabudu na kusifu. Uinuliwe na uhimidiwe kwa ajili ya kila mmoja katika jengo hili. Pokea sifa na utukufu unapotutenda mema. Ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuomba. Amen. Pigie Yesu makofi mazuri. Tuwashukuru waimbaji kwa kuweza kutuongoza kwa makofi. Amen. Ninataka introduce topic ambayo ina utata mwingi sana, sio tu kwa hili kanisa lakini kwa makanisa mengi na pia kwa ulimwengu kwa jumla, sio tu hata Kenya. Nataka ni introduce hiyo, ndio nataka tukaweze kudiscuss siku ya leo. Kwa hivyo fungua mawazo yako na uhakikisha kwamba unachangia. So nataka nikaweze kuintroduce topic, akishaambia jirani yako uongee. Sasa topic ambayo nataka ni introduce leo nimesema kwamba ina utata mwingi, na kwa sababu ina utata ni vizuri tukaweze kutatua na tukaweze kukua katika ile kiwango ambacho wanasemanga tukue na uhuru, si ndio? Topic ambayo nataka tuweze kuzungumzia leo ni kuhusu dress code. Sema dress code. Ni nini hiyo kwa Kiswahili? Interpreter.
Namna ya kuvalia.
Namna ya kuvalia. Ha? Ni hivyo interpreter mwenzako. Nidhamu. Nidhamu ya, ama nitumie lugha rahisi, nidhamu ya mavazi. Vile tunavyojivalia katika mavazi yetu, kwa njia hii si mavazi ya ndani, kuna mavazi ya ndani na mavazi ya nje, si ndio? So tuweze kutazama hii. So tunataka tuweze kuangalia pale na nataka nikuelezea kwamba designer wa kwanza wa mavazi ni Mungu. So sema amen. Kama umeshai ona design yoyote ambayo imetokea, nataka nikuambia kwamba sasa kuna madesign nyingi ya mavazi yenye watu wanavalia, lakini designer wa kwanza ambaye aliunda, aliyetengeneza nguo wa kwanza ulimwenguni ni Mungu. Tuko pamoja? Na nataka tuanzie pale. Wakati napoanzia pale, nataka nikusomee, tutakuwa tunaenda katika maandiko katika Genesis ama Mwanzo sura ya 3, mstari wa 21. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 21, saidia sana. Nimesema Mwanzo ngapi? Mwanzo inasemaje? Ule mwenye amefika pale.
Nasema Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika.
Ehe. Nani huyo? Bwana Mungu akafanyia Adamu na mkewe mavazi na akawavalisha. Kwa hivyo mshonaji wa kwanza wa nguo ni nani? So ndio maana nasema kwamba designer wa kwanza wa mavazi duniani ni Mungu. Kwa hivyo Mungu aliona ya kwamba inafaa mwanadamu avae mavazi. Tuko pamoja. So na ningependa nimesema ni designer wa kwanza ni nani? Ni Mungu. Na kuna mstari nilikuwa nasoma katika Biblia, nitakusomea tena.
Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu, twende Kumbukumbu la Torati 29, 29, Deuteronomy 29 verse 5. Wakati ambapo Mungu wana wa Israeli walivaa mavazi kutoka Egypt, kutoka Misri. Just imagine Mungu alifanya kitu kingine cha ajabu. Ni kwamba so unaona wewe ukiwa mdogo kuna mavazi uliacha, si ndio? Na pia unaweza kuwa mwembamba ukanenepa, kuna mavazi unaacha. Wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri, walipokuwa wanakuwa, mavazi tena naye yanarefuka. Wakinenepa, mavazi yanaongezeka. Alafu jambo la ajabu ya kwamba mavazi yao hayakuchakaa. Unaona muujiza Mungu alifanyia wana wa Israeli. Unakuwa, vazi pia linakuwa. Unanenepa, vazi pia. Huu ni muujiza wa ajabu. Na mavazi yao hayakuchakaa, hayakuraruka, hayakufade. Huyu Mungu ni Mungu wa ajabu. Hebu tusomee Deuteronomy ama Kumbukumbu la Torati sura 29 mstari wa 5 unasemaje? Hakuna mwenye alikuwa amefika pale.
Nasema verse 5 inasema, nami miaka 40 nimewaongoza jangwani, nguo zenu hazikuchakaa,
Just imagine 40. Ulikuwa umejua hiyo da? 40 years. Endelea.
nguo zenu hazikuchakaa juu yenu, wala kiatu chako hakikuchakaa katika mguu wako.
Just imagine 40 years. Ndugu Tipo. 40 years. Mavazi hayakuchakaa, viatu havikuraruka, havikuchakaa. Yaani ina maana ya kwamba huyu mtu anakuwa, viatu pia vinakuwa na havichakai, mavazi pia vile vile. Situpigie kwa Mungu makofi mazuri. Hii ni jambo la ajabu ya kwamba kama kuna mtu alienda akaunda kasuti kake kazuri, akaona aka kanafaa. Imagine kalidumu tu, akakuchakaa, kile kiatu yake haikuchakaa. Ina maana kwamba vile alikuwa anaendelea kukaa for 40 years. Hey, wakina Koni walikosa kazi. Kwa sababu mavazi yako na hayachakae, viatu zipo. Hazichakai, zipo tu for 40 years. Hiyo ni ajabu. Yaani tunamwabudu Mungu wa maajabu. Mungu ambaye ni wa kipekee. Tuko pamoja wapendwa? Sasa ningependa nikaweze kukuelezea kwamba Mungu vile alidesign mavazi. Ningependa nikuelezea kwamba kuna mavazi katika ama niseme kwamba mavazi yanazungumzia mambo fulani fulani katika maisha. Na ndio tutatoka pale tukaweze kuangalia katika nyakati zetu natakana tujivalie namna gani kama Wakristo na tujidhihirishe katika njia gani tunapokuja katika nyumba ya Mungu na mambo kama haya. So najaribu kufungua mawazo yako ili ukuwe na kitu cha kuweza kuzungumzia. Jambo la kwanza ambalo ningependa nianze nalo ni kwamba Mungu pia aliweza kudesign mavazi kwa ajili ya huduma. Wale ambao so nakumbuka kuna kuhani mkuu wa kwanza katika nyumba ya Mungu alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Aaron. Kwa hivyo Aaron pamoja na watoto wake kuna mavazi ambayo Mungu alidesign waweze kuvaa. Na hiyo ndio mavazi ambayo ninasema kwamba mavazi ya huduma. Sema mavazi ya kazi ya Mungu. So mnaonanga hata maaskofu wamevaa either shati na kola. Kuna mama mmoja alini question hapa siku moja, wewe pastor, yaani ulivaa tu kola wakati wa ordination. Kwa nini uvaange hiyo kola? So wakati mwingine nikamwambia kwamba wakati mwingine nikiunganiza harusi, so unaona ninavaa. Sio kwamba ninaivaa kila Sunday, lakini kuna wale ambao wanavaa hayo mavazi kila Sunday. Huwa ninavaa wakati mwingine kama kuna occasion, kwa occasion fulani fulani ama kwa shughuli fulani fulani. Lakini ningependa tuweze kuangalia kitabu cha Kutoka Mtu mmoja afungue sura ya 35 mstari wa 19, alafu 39 mstari wa kwanza, alafu asome pia na mstari wa 41, alafu mwingine asomee hiyo hiyo Kutoka 40 mstari wa 14. Hiyo tunaangalia mavazi ya huduma au cloth for service, yaani mtu amevaa mavazi kwa ajili ya huduma. Twende haraka kwa sababu ya kukomboa wakati, tafadhali tusaidiane. Wala waneno Kiswahili tuharakishe.
Kutoka 35.
Nime 35:19.
Na mavazi yenye kufumwa kwa uzuri kwa ajili ya kutumikia na kutumika ndani ya mahali patakatifu,
Unaweza kuanzia 38 eh? 35:18, samahani.
na vile vingine vya maskani na vigigi vya ua na kamba zake, na mavazi yenye kufumwa kwa uzuri kwa ajili ya kutumika ndani ya mahali patakatifu. Hayo mavazi matakatifu ya Haruni kuhani na mavazi ya wanawe ili kutumika katika kazi ya ukuhani.
So unaona Aaron, Mungu alidesign, eh? Aliambia design. Sasa haya Mungu aliambia wale mafundi waliokuwepo nyakati hizo aina ya mavazi ambayo kuhani mkuu alihitajika aweze kuvaa, ambaye alikuwa ni Haruni pamoja na watoto wake. So kama wangekaa katikati ya umati wangejulikana ya kwamba ule ni kuhani mkuu na watoto wake, aina ya mavazi ambao walikuwa wanavalia. Tuko pamoja? Nani aliyesoma ile ingilio? Nilisema mstari gani mwingine? 39:1 and 39:41. Nani amepata? Twende haraka.
Kutoka 39:1 inasema, na zile nyuzi za rangi ya samawi na nyuzi za rangi ya zambarau na nyekundu, wakafanya mavazi yaliyofumwa kwa ustadi sana kwa ajili ya kutumika katika mahali patakatifu, na kuyafanya hayo mavazi matakatifu ya Haruni vile vile kama Bwana alivyomwagiza Musa.
So unaona ni nani mwenye aliagiza Musa? Bwana. Aina ya mavazi ambayo kuhani mkuu na watoto wake walikuwa wanastahili kuweza kuvalia. Unaposoma pale, wale ambao wako mahali hapa ni mafundi. So unaona hii maneno aliambiwa tu, alafu baadaye unaenda unatafuta zile rangi, unachanganya na unatoa mavazi. Mike, naweza kusoma pale ukatoa. Kuna Mike pale design, ambaye amefanya electrical engineering, lakini partly anafanya pia hiyo mambo na mavazi. Kwa nini unasikiliza? So unaona hapo Mungu alimwambia tu, alafu sasa sijui unaweza kutoa aje design ya hiyo mavazi, ama unaweza kuunda moja uniletee nivae. Lakini hivyo ndivyo Mungu aliweza kuambia Musa ili Haruni atengenezee mavazi aina hiyo pamoja na watoto wake. Na hii ilikuwa ni mavazi anavaa special for the service. Tuko pamoja? Sio kwa ajili ya mambo mengine. Siku ya kwenda kuhudumu matakatifu watakatifu wamevalia na wanaingia. Unaposimama mbele wanajua ule ni kuhani mkuu. Wale ni watoto wa kina Eliaza, wa kina Thamar, watoto wale ambao Mungu alipatia Haruni wakahudumu. Okay, mstari wa mwisho ulikuwa wapi? 40 verse. Okay. 39 verse 1. 41. Nani amesoma?
Na mavazi ya kazi nzuri kwa utumishi katika mahali patakatifu, na mavazi matakatifu ya Haruni kuhani, na mavazi ya wanawe ili kutumika katika kazi ya ukuhani.
Inaendelea kuconfirm mambo ya mavazi kwa ajili ya utumishi. Anasema kwa mavazi mazuri. Mavazi mazuri. Kwa hivyo ni vizuri watumishi wa Mungu wavalie. Tuseme kwa sababu ni vizuri watumishi wa Mungu wavalie mavazi mazuri. Unapokuwa praise and worship leader, valia mavazi. Unapokuwa mwalimu wa neno, valia mavazi. Na tunaomba Mungu aprovide. Na Mungu ambaye unatumikia atafanya namna gani? Ata provide. Tuko pamoja? Hii inazungumzia kuhusu wale ambao wanahudumu Kwa madhabahu, wale ambao walikuwa wanahudumu kwa madhabahu nyakati zile. Tuko pamoja? Ya, tunaenda mstari ni mstari wa mwisho katika hiyo sehemu za cloth for service. Mavazi ya utumishi ilikuwa 40 mstari wa 14. Tuko pamoja? Some.
Inasema, kisha atawaleta wanawe na kuwavika kanzu zao, nawe
Aha. Watavaa nini? Watavishwa kanzu. Aha, aha.
utawatia mafuta kama ulivyomtia mafuta baba yao, ili wanitumikie katika kazi ya ukuhani. Huku kutiwa mafuta kwao kutakuwa ni kwa ukuhani wa milele katika vizazi vyao vyote.
Sawa. Sasa tumeona sehemu ya kwanza, nimesema hii ni topic ambayo ina utata mwingi, si ndio? Na tunasema ya kwamba jinsi ya kuvalia sio tu Kenya, sio tu hapa kanisani, lakini ulimwengu mzima. Ili tuko pamoja. Sasa sehemu ya kwanza tumeona wale ambao wanaingia, tunazungumzia kuhusu dressing code. So ninaenda haraka kidogo. So tumeona sehemu ya kwanza ni mavazi ya nini? Ya kikuhani ama ya utumishi. Kuna mavazi mtu angevaa unajua kwamba huyu ni kuhani. Hawa ni watoto wa kuhani. Alafu kuna mavazi mtu angevaa na unaona ya kwamba anaomboleza ama anaomboleza, nitumie neno hili, amehuzunika mbele za Mungu. Tutapatia hizo vitengo zote. Tuko pamoja? Kama First Kings, twende haraka sana. Kama una Biblia Kiswahili utakuwa unatusaidia kwenda haraka. First Kings 21:27, Wafalme wa Kwanza 21:22. Nataka tuweze kuona mtu ambaye kwa sababu alikuwa anaenda mbele za Mungu kwa njia ya kuhuzunika, ilibidi ya kwamba aweze, kuna mavazi hata wana wa Israeli wangevaa ungejua kwamba wanafanya nini. Okay, tusome 21:27.
Ahabu alipoyasikia maneno hayo, akayararua mavazi yake, akavaa magunia mwilini mwake, akafunga, akajilaza juu ya magunia, akaenda kwa upole. Neno la Bwana likaja kwa Eliya Mtishbi kusema, huoni jinsi Ahabu alivyojidhili mbele yangu? Basi kwa sababu amejidhili mbele yangu, sitayaleta yale mabaya katika siku zake, ila katika siku za mwanawe nitayaleta mabaya hayo juu ya nyumba yake.
Okay. Wachia tu pale. Kuna neno pale juu nilikuwa ninalitazamia ama nilikuwa ninalitafuta. Ahabu alifanya namna gani? Alitoa mavazi yake. Huyu alikuwa ni mfalme. Unaona? Huyu alikuwa ni mfalme, na kwa sababu alikuwa ni mfalme alitoa mavazi yake. Akavaa mavazi ya magunia. Hii iliashiria nini? Kulingana na huu mstari? Yes? Alikuwa ananyenyekea. Na wana wa Israeli ukisoma katika Joel, wakati ambapo walikuwa wanafunga na kuomba kuonyesha kwamba wanyenyekea, walikuwa wanavaa nini? Magunia. Tuko pamoja. Lakini ilikuwa alikuwa Old Testament katika New. So siku hizi hatuvai magunia. Siku hizi tunatimiza ile neno linasema kwamba rarua moyo wako. Sasa hata Joel aliambia watu wake ya kwamba rarueni mioyo yenu wala si mnasoma Biblia. Msirarue mavazi, rarua mioyo. Tuko pamoja? So nadhani tunaenda vizuri. So hiyo ilikuwa inaashiria kwamba hao watu walikuwa wanaomboleza, walikuwa wanahuzunika, wanaenda mbele za Mungu kwa njia ya kuomba na kufunga. So kama mtu angevaa magunia na amejipaka majivu katika Israeli, walikuwa wanaona kwamba huyu anafanya namna gani? Anaomboleza mbele za Mungu. So hiyo mavazi ilikuwa inaashiria hiyo. Nimepatia aina gani ya mavazi? Mbili. Alafu kuna mavazi ambao kama mwanamke angekuwa amefiliwa mume akivaa na kutambulika ya kwamba huyu ni widow. Huyu ni widow, ni tuseme namna gani? Mjane. Tuko pamoja?
Karibu sana. Nasema kwamba huyu ni mjane. Tuko pamoja eh? Genesis 38 verse 14, someone to read for us. Are you there? Genesis 14, Genesis 28:14. Kuna mtu alivalia vazi la, na Biblia inasema kwamba iliashiria kwamba ni mjane. Kumaanisha kwamba kuna mavazi ambayo wana wa Israeli walikuwa wanavaa, wanaonyesha kwamba huyu ni mjane. Sasa ungeuliza, unajua tu kwamba huyu vile amevalia hivi ni mjane. Kuna mtu amefika pale?
Mwanzo 38 mstari wa 14. Basi akavua nguo za ujane wake,
Okay, wachia tu hapo. Akavua nguo za
ujane
ujane, inamaanisha kwamba kulikuwa na nguo za nini?
za ujane,
Za ujane. Tuko pamoja? Nilikuwa nataka ucapture hiyo. Kuna mavazi katika Israeli kama mtu angevalia, kama mama angevalia, ungeuliza, unajua kwamba huyu ni nini? Ni mjane. Tuko pamoja mama na wandugu na wadada? Alafu kuna mavazi ambayo pia vile vile kama ungevalia ingeashiria kwamba wewe ni harlot. Harlot ni nani kwa Kiswahili?
kahaba.
Kahaba. Kuna mavazi, kwa hivyo kuna mavazi ya ukahaba. Mmeshakutana nao? Na iko katika Biblia. Hebu soma hiyo Genesis 30, 30, 38 verse 15. Wakati alimuona kama nani?
Yuda alipomwona alimdhania kuwa ni kahaba, maana amejifunika uso,
Okay, tuko pamoja. So, ni nini kilivutia Juda? Unajua huyu alikuwa daughter in law. Just imagine. Daughter in law pale 14 alienda akavua mavazi yake ya kijana na akavaa mavazi. Ile mavazi ambayo alivaa ni ya kikahaba. Mavazi. Na ndio kwa maana Juda alipomuona aliona kama ni kahaba. Na huyo ni ndoto. Nini ambacho kilichotendeka? Huyu Juda alikuwa na vijana. Kijana wa kwanza akakufa. Unakumbuka? Kijana wa pili akafanya kitendo kingine, utasoma pale kwa Genesis. Na huyo Mungu ndiye alimuua. Mungu ndiye alimuua. Na ile kitendo yenyewe kijana alifanya ndio wahubiri wengi wanatoanga pale wanasema kwamba si vizuri kufanya family planning. Lakini utasoma hiyo 38 kuanzia kule ndio upate hiyo. Sitaki kufundisha hiyo. Tuko pamoja eh? Hiyo ni topic nyingine. So huyo kwa sababu hiyo kitendo Mungu mwenyewe akamuua. So Mungu alipomuua huyu kijana mwingine wa tatu sasa akaanza kukua eh? Na Yuda akaambia daughter in law, usiondoke, huyu atakapokuwa nitakupatia. Atakuoa. Juda huyu Tama akakaa, alienda kwao, akakaa akaona ya kwamba huyu Juda father in law ampatie huyu kijana, na huyu Juda alikuwa ameogopa. Akasema, wawili vijana wangu wawili wote wamekufa, huyu sasa simuachilie. Sasa huyu msichana naye akaenda akamtega. So umeona huyo mtega ambao aliweka ndio hii hapo. Rika, ukitaka utasoma hiyo hadithi chini upate more details. Hebu tusome Proverbs 7:10. Proverbs ni Methali
7
10.
inasema, na tazama, mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba.
Achia tu hapo. Mwanamke akamkuta na mavazi ya nini? Ya kikahaba. Oh, so ninajaribu kuelezea kwamba kuna mavazi pia ya kikahaba. Tuko pamoja? So wale ambao wanaingia, tutakuwa na mjadala kidogo kwa sababu tulisema kwamba every first Sunday of the month tunakuwa na discussion tunapo introduce topic, Mungu anapotusaidia. So tutakuwa tunaongea pale. So kwa wale ambao wameingia nyuma, tunazungumzia kuhusu dress code. Dressing code, na tunaangalia aina ya mavazi. Nimewapatia aina ya mavazi ngapi? 4. Alafu wacha nisema kwamba kuna kikawaida unajua kwamba kuna mavazi pia ya kulala. Hiyo unaweza kwenda nayo sokoni.
Kale unasema hapana. So kwa hivyo kuna mavazi ya kufanya huduma kulingana na Israelites katika Old Testament ambao Aaron alipatiwa. Kuna mavazi mengine ni ya nini? Si nimewapatia, nimeshasahau tayari. Nasema mara ya kwanza nimekupatia mstari kuhusu mavazi ya nini? Ya ukuhani ama ya huduma. Ya pili ya kuomboleza, walikuwa wanakuwa wakiomboleza. Ya tatu ya wajane. Ya nne ya makahaba. Na wacha nikuelezee. Kuna mpaka saa hii kuna wale ambao wame maintain yale mavazi ya kikuhani, hata wanavalia kama Old Testament, si ndio? Kuna wale ambao hawavalii kama ilikuwa design katika Old Testament, vile mimi nimevalia hivi, si ni kawaida tu, unaona? Si ya kwamba Roho ameniacha na si ya kwamba sina Mungu, nina Mungu tu. Na wale hata wakivaa hivyo sio kwamba hawana Mungu, wana Mungu tu. Kila mtu na vile Mungu anamsaidia. Tuko pamoja. Alafu ya wajane, hata wakati mwingine ukienda kwa matanga, so unaona vile mjane anavalia. Kuna wengine ambao wana nini? Wana maintain hata familia wakati mwingine wakifiliwa, kuna aina ya mavazi fulani wanavaa ili watambulike ya kwamba hawa ndio wenye wamefiliwa. Sasa hizo bado zinatendeka mpaka siku za leo. Si ni ukweli? Alafu kuna makahaba, kuna vile makahaba wanavalia. So wanavalianga nini zingine hapa. Na tena siku hizi kuna makahaba ambao wanavalia nguo ndefu. Tuko pamoja? Wacha nikuelezee. Ukahaba unatoka ndani, sio kwa mavazi. Huduma pia inatoka ndani, sio kwa mavazi. Nataka ukaweze kupata vizuri.
Ninawashukuru wote watu wa Mungu ambao tumekuwa katika ibada hii leo. Tumebarikiwa na mtumishi wa Mungu Reverend Thomas Hodari. Tumekuwa na ibada nzuri, Mungu ametuzungumzia, ametuhudumia. Kwa hivyo kwa wale ambao wamekuwa hapa, tunalibariki jina la Mungu, tunawakaribisha tena katika ibada zetu zinazoendelea mahali hapa katika Bible State Jesus, eneo la Bushitingi, Bukura. Kwa hivyo kama ungependa kujiunga pamoja nasi, kuja na kuhudhuria moja kwa moja, na unatokea pengine njia ya Sigalagala, unaweza kuja mpaka mji wa Bukura na ukateremka kama nusu ya kilomita ukielekea Butere, utapata pale kanisa, kuna kibandiko kinaonyesha kanisa la Bible State Jesus, utaingia mahali pale. Kama unatokea eneo la Sabatia, utapanda na hiyo barabara ni kama kilomita 7 hivi, utakuja ukipita shule ya Inaya, utakuta kanisa liko hapo barabara kwenye njia panda ya kuingia Bushitingi, kuna kanisa pale na utaweza kubarikiwa pamoja nasi. Asanteni sana na Mungu awabariki. Na ukitaka kusimama pamoja nasi kifedha ama kutoa fungu zako 10 kama wewe ni mshirika wa hapa, unaweza kutoa kupitia nambari ambayo ni M-Pesa 40218747, na hiyo namba pia inapita hapo chini ya runinga, kwa hivyo unaweza kuitazama. Na mbarikiwe sana. Amen.
Milele nawe. Nipe moyo safi Bwana, niingie mbinguni. Nipe moyo safi Bwana. Nipe moyo safi Bwana, niingie mbinguni, nikae milele nawe. Niongoze.